Vipi boss Matias?
Ndugu yangu, wewe upo?
Nipo. Mbona tusemezana barabarani?
Ndugu yangu, mambo ni magumu sana.
Magumu aje tena?
Yaani hapa nilipo mawazo yameniishia. Mimi mwaka jana kama unavyojua nilifungua duka, lakini mpaka sasa duka langu haiuzwi.
Ndio najua.
Yaani mambo yanazidi kurudi nyuma kuliko na kwenda mbele.
Pole sana.
Yeah.
Unajua haya mambo sio kwako peke yako. Mimi mwenyewe kama unavyofahamu, kanisa langu na miaka 5 nimelifungua. Tunaona?
Ndio.
Sasa tangu nifungue kanisa langu, waumini nilianza na waumini 50.
Ndio.
Mpaka sasa bado waumini wamedidimia. Hivi ndio wamekuwa waumini 30 tu. Kwa hiyo ndugu yangu tujiongeze.
Ya sisi ni vijana, inabidi tujiongeze, tuna akili ya kijana hapo tulipo.
Yaani mimi mwenyewe nilibahatika kuwa mchungaji bado kijana.
Ndio. Ya.
Kwa hiyo natakiwa nitumie nguvu zangu kipindi bado kijana. Kwa hiyo kwa kujiongeza kwangu nimeshasikia habari kuna mtaalamu kule mbele, mzee mmoja huyu.
Ndio.
Bwana, tumzungukie, unaonaje?
Yaani mimi hata ukiniambia nitoe free hizo mistake nzima kafara natoa.
Mimi hata waseme nitoe Umoja wa Mataifa wote natoa.
Jamaa, tupange mpango basi. Tufanye kesho tukutane twende kwa huyo mganga.
Bwana, ulizingatie tena usichelewe bwana.
Ya, sisi ni vijana, inabidi tuwe na mambo ya kishosho.
Bwana, tuonane kesho.
Basi hivyo.
Haya.
Jamani, Esther na Debora, ndugu zangu, yaani mimi niwaambieni, lakini nyie niangalie mimi, lakini mimi ni mbaya,
Amna.
mniangalie, mniangalie jinsi nilivyo.
Afu umependeza.
Tena wewe mzuri kabisa.
Kweli?
Hapo cha kushangaza, mimi mwenzenu hapa, lakini si mnajua kama mimi ni mwimbaji.
Eh, wewe mwimbaji.
Mimi mwimbaji ndugu zangu, lakini cha kushangaza sasa mimi huko kwayani sipati hata mme. Yaani mimi nina miaka sijui miaka mingapi toka nianze kwaya, yaani kila mtoto atakayekuja kwayani anaolewa, kila mtu anaolewa, mimi nabaki pale pale, sipati hata mwanaume kumsimamisha rafiki zangu. Yaani afu tena mimi hapa si mnajua kama mimi ni mchungaji mkubwa.
Ndio.
Mimi hapa ndugu zangu, cha kushangaza walimu wa kwaya wanaambiana sijui baadaye kubaki kwenye mavoko, alafu mimi wananiacha hapo hapo, hawaniambii eti twende kwenye mavoko eti nini, alafu mwenzenu alafu nimekaliwa sio bure.
Kweli kabisa.
Afu nilifikiri ni mwenyewe, maana hata na mimi pia kanisani mwetu mimi ni densa, lakini kwa sasa nikicheza sipate hata mchumba.
Kwa nini?
Na mimi najishangaa ina mama amenikalia.
Yaani nawaambia hata mimi darasani kwetu nakwambia. Nasomaga amite pale. Hata yani nikikaa hivi chini pale ninapokaa, mimi nilikuwa napata wa kwanza, lakini sasa hivi nakuanga wa mwisho tu. Sijui shida kama ni nini, inabidi yani itakuwa yule size amenikalia tu.
Afu nimekumbuka kuna bibi yangu mmoja alinipa shauri. Ukiona matatizo kama hayo yamekutokea ndugu, kuna mtaalamu
Yuko wapi?
Bede.
Twende. Lazima tuziweke hizo.
Tuziweke ndugu.
Alafu ndugu, tena ni milioni moja moja. Mimi kama hatuna pesa, mimi na simu yangu, ili mradi tu tufunguliwe njia zetu, nyota zetu zisafishwe.
Hiyo ni kweli.
Nimba kupata hela. Ini shule. Yeah. Tutumeni! Tutumeni! Ingia kinyume. Kulia. Yeah.
Mimi baba, yani mimi darasani mimi sipataki tena, naomba mnisaidie yani mwenyewe nafasi.
Yeah. Uko eneo salama, nasafisha njia.
Alafu na mimi pia nimesoma, nimeshamaliza chuo lakini sipati mchumba. Naomba mnisafishie njia zangu ili nipate mchumba.
Toa shida mama, toa shida. Usiogope, uko eneo salama.
Lakini kanisani kwetu sipati hata mchumba.
Unajua pyetete? Nyerere. Nahitaji vichwa vya Nyerere. Weka pesa chini. Pateni, pateni. Yeah.
Sasa kaze moyo.
Yeah.
Mganga anatosha. Kaze moyo.
Tulieni vijana, nimewaona. Ingieni kinyume. Vueni viatu vijana. Vueni viatu. Halafu ingieni kinyume. Tutumaini. Tutumaini. Fika eneo salama. Nasafisha njia.
Ndio,
Usiogope. Toa shida.
mimi ni mchungaji lakini njia zangu hazinyoki. Nataka unyoshe njia zangu mganga.
Hapa umefika eneo salama. Nasafisha njia.
Nashukuru.
Toa shida, usiogope. Usiogope.
Ongea. Ongea.
Wewe nani? Usiogope.
Biashara na mimi nyosha njia.
Yeah. Chukua kijana. Bamu tafune. Tafuna.
Sasa moyo.
Si unahitaji kuwa mchungaji?
Ndio.
Nafuate masharti yangu. Una watoto wangapi?
Sawa. Mtoto watatu.
Haya, nahitaji mtoto wako wa kwanza. Hapo shughuli yako itakuwa imekamilika kwako. Chukua hii dawa hii, nenda ukaizike madhabahuni.
Ndio.
Sawa? Utamiliki kila mtu.
Mradi lifanikiwe.
Na hii nyingine chukua.
Ndio.
Chukua.
Ndio.
Hiyo hapo.
Wewe.
Bora weka mfukoni. Kipindi cha kuhubiri unatikisa mfuko wako.
Ndio. Sawa.
Usiogope.
Sawa.
Na maji haya kipindi cha kutoka mwaga mlangoni pako. Chukua. Yeah. Na wewe chukua. Chukua. Usiniogope.
Shika.
Yeah. Masharti ya dawa yangu. Umesasa. Kama hujakaa naomba mama yako. Mamangu mzazi. Usiogope, uko eneo salama, nasafisha njia. Dawa hiyo nenda ukazike mlangoni pako pa duka. Sawa? Na hii hapa. Unaona hizi? Hebu chukua hapo. Chukua, usiogope. Nenda ukaweke pale ambapo huwa unachajia. Nahitaji pyetete.
Pepeta tu.
Vichwa vya Nyerere. Nahitaji hela.
Pesa.
Wekeni chini. Yeah. Pateni, pateni. Yeah.
Utamtumikia nani? Oh. Haleluya. Leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Tamtumikia Bwana eh. Ndugu, tamtumikia nani? Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sawa. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia muda mzuri kama na huu.
Ndio.
Kabla sijaendelea, naalika mtumishi wa Mungu uombe neno.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki neno kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Sawa, mimi ni mtumishi, mimi ni mwinjilisti Stella. Ukifika pale section moja utaniona. Tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Methali sura hiyo ya 14 mstari wa 12. Tuone Mungu anahitaji kusema nini na sisi leo.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Maandiko yanasema Methali ile ya sura 14 mstari wa 12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ndugu yangu, sina mengi, ila tunapenda tuongee machache kuhusu njia.
Ndio.
Maana kuna aina nyingi za njia, lakini siku ya leo tutaongelea kuhusu aina mbili tu za njia. Sema amen.
Haleluya. Amen.
Maana kuna wengi wanaziendea njia ambazo sio sahihi, huku akijua ya kwamba watapata faida huko, lakini mwisho ni mauti. Wewe kijana unahitaji kuwa mtungaji mzuri wa nyimbo. Wewe mchungaji, wewe binti, unadai kwamba mimi siolewi, unaenda kuwafumu, eti wafumu wana uwezo. Unadanganya. Hizo ni njia za mauti. Lakini leo ndugu yangu, napenda ufahamu kwamba kuna njia moja tu, njia ya kipekee ambayo nahitaji utambue siku ya leo ni Yesu Kristo.
Haleluya. Amina.
Sema amen.
Amina.
Njia ambayo ni sahihi katika maisha ya mwanadamu, ambayo kijana unapaswa kuifuata ni Yesu Kristo. Maana alisema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima milele. Sema amen.
Haleluya.
Amena, amena.
Bado una muda kijana wa kuangalia maisha yako, wa kujichunguza. Achana na njia ambazo unakwenda kuziendea ukijua ya kwamba uko katika njia sahihi. La asha, bado muda upo. Nani ambaye anahitaji kuchagua Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi, awe njia katika maisha yake? Karibu. Nani? Asante Yesu, nena na mioyo ya wana wako Yesu.
Amen.
Karibu Yesu, wewe ni Mungu.
Pigeni magoti.
Shumeni.
Mko mbele za Bwana. Haleluya.
Labda kuna mtu katikati yenu ambaye anahitaji kuongea lolote. Karibu.
Ndiyo, mimi nina la kusema mtumishi wa Mungu. Mimi kwanza nilikuwa mchungaji ambaye sikujua njia ya kutembelea sasa.
Mimi kipindi naona mambo yangu hayanyoki, nikaenda kwa waganga wa kienyeji, wakanipa madawa, moja yao ndio haya, lakini sikufanikiwa tangu siku hiyo.
Njia za mauti. Yes.
Mimi naomba Mungu anihurumie mchungaji, sikupotosha hata muumini wangu mmoja tulikuwa tunashirikiana naye kwenda huko.
Asante, asante, asante. Umesamehewa. Kila kitu kitakuwa sawa katika maisha yako. Muamini tu.
Hata na sisi pia Mungu atusamehe.
Yes. Asante. Nena maneno ya wana wako.
Mmoja ambaye anazifungua njia zetu hapa mjini.
Njia za mauti.
Nikaenda kuambia twendeni huko, labda tunaweza tukapata hata mume wa kutuoa, lakini hatujafanikiwa chochote. Tunaomba Mungu atusamehe na mtuombee ili njia zetu ziwe salama.
Umesamehewa na utaolewa tena na mume mzuri, kila kitu kitakuwa sawa kwako. Yesu. Karibu.
Na mimi Mungu anisamehe. Nilikuwa natumwa na baba yangu. Yeye alikuwa ni mfumo. Sasa alikuwa ananipa dawa nipatie marafiki zangu. Kama sentele ya kwanza ilivyoacha, yeye ndo nilipeleka dawa.
Huruma, huruma, huruma.
Nimepotosha watu wengi.
Acha kulia, acha kulia. Maana umepata uvumbuzi mzuri. Nasema asante na shukuru kwa Mungu kutufanyia kazi yake kwa kuchagua njia iliyo sahihi katika maisha yenu, na kila kitu kwenu kitakuwa kizuri.
Amen. Kumbe
Mtakuwa vijana ambao mtakuwa katika Yesu, kila kitu kitakuwa sawa, mtapendeza sana. Acheni yote haya, mtizame Yesu tu. Tuombe mtumishi wa Mungu.
katika jina la Yesu Kristo wasaidie, uwe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo, wabariki, waguse na mapepo ya giza yaende mbali nao.
Baba, usiyejua mahali pa kuinuka, unaona wana wako Yesu wamejitambua, ningeomba wasamehe. Jaza nguvu ndani yao wapate kukutumikia na kukutambua kama wewe ndio njia sahihi. Ni kwa Yesu Bwana tuomba.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Zipo njia zionekanazo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Sema amen.
Kijana mwenzangu unanisikiliza leo hii, wewe uliokuwa ukiendea manjia mengine, ninakushauri leo hii utambue njia ya kweli ni Yesu Kristo na uzima, utafanikiwa kwa kila jambo. Sema naye na mkutano. Haleluya.